Mahakama Kuu imeiagiza Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka kumuidhinisha Reuben Kigame wa chama cha Eagles National Alliance kuwania urais kwenye uchaguzi wa mwezi ujao. Akitoa uamuzi huo, Jaji Anthony Murima hata hivyo alisita kutoa maagizo ya kuorodheshwa kwa Kigame kwenye orodha ya waniaji, akisema kufanya hivyo ni kukiuka majukumu ya mahakama. Kwa taarifa hii na nyingine ni kwenye mseto wa habari zetu za mahakamani.
Ni afueni kwa mwaniaji urais wa chama cha Eagles National Alliance Reuben Kigame baada ya mahakama kuiagiza tume ya IEBC kumruhusu kuwasilisha stakabadhi zake za uidhinishaji. Kigame aliwasilisha kesi mahakamani baada ya kamati ya kusuluhisha mizozo ya tume ya IEBC kutupilia mbali rufaa yake ambapo alidai kubaguliwa baada ya kufungiwa nje ya kinyang'anyiro cha urais. Kwenye uamuzi wa mahakama, Jaji Anthony Murima hata hivyo alitupilia mbali ombi la Kigame la kujumuisha kwenye orodha ya waniaji wa urais, akisema mahakama haina mamlaka ya kufanya hivyo. Haya yamewadia wakati wakili wa tume ya IEBC Moses Kipkogei akiambia mahakama kwamba tayari tume hiyo imechapisha karatasi za uchaguzi wa urais. Kwingineko, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko amewasilisha kesi kwenye mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki akiitaka kutoa maagizo ya kupinga uamuzi wa mahakama ya juu uliodumisha kubanduliwa kwake, akisema haki zake zilikiukiwa na kwamba utaratibu wa mahakama haukuzingatiwa. Sonko pia anataka Jaji Mkuu Martha Koome ajiondoe kutoka kesi hiyo, akisema kabla ya mahakama ya juu kutoa uamuzi wake, jaji huyo alikuwa ametoa maoni hadharani kuhusiana na suala hilo, akisema Sonko hakustahili kuwania wadhifa wa umma. Kwingineko, rufaa iliyopinga stakabadhi za kimasomo za mwaniaji ugavana katika kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti imetupiliwa mbali. Hii ni baada ya walalamishi kushindwa kuwasilisha ushahidi wa kutosha na thibitisho kutolewa kwamba Wavinya alikuwa na vyeti vilivyohitajika kutoka chuo kikuu cha South London. Kwa kuhitimisha taarifa zetu kutoka mahakamani, aliyekuwa afisa mkuu wa fedha katika kaunti ya Nairobi Jimmy Kiamba, katibu wa kaunti Lilian Ndegwa na washukiwa wengine watatakiwa kujibu mashtaka ya ufisadi. Makosa hayo ni pamoja na njama ya kutekeleza uhalifu uliosababisha kutoweka kwa shilingi milioni 17.9, kumiliki mali ya umma na utumizi mbaya wa afisi. Abdikhair Mohamed, Darubini.